Tusikie yaliyojiri kule.
Fursa hii, mimi ni mbebaji taka na sisi tumetengeneza shirika letu la Mbuyuni Youth Bunge, lakini tunasikitika sana, haki zetu tumedhulumiwa.
Naam.
Kuna baadhi ya watu hapa wameunda caucuses, wako hapa leo hii wanasikiza, tunapigwa vita nje na ndani. Hivi saa hii juzi wanachama wetu wanne walishikwa kwa kesi za uongo, wawili walitoka, wawili wako ndani. Kisa na maana tunataka kupokonywa hii plot yenye iko hapa leo. Sasa kama haki itatendeka, ingekuwa sawa tubaki na plot yetu. Sisi ni wabebaji taka. Hizi nyumba za tope hapa unazoziona ndio makazi yetu. Kwa sababu ya kipato chetu kidogo hatuwezi tunapigwa vita zaidi. Tunapokonywa ploti usiku na mchana. Hata Changamwe tuna kesi mbili, baadhi ya wanachama wetu. Hivyo vyote vile tunataka kupokonywa hii ploti. Tumepigania hii ploti kwa muda mrefu. Sasa nadhani siku ya leo wahusika wote wako hapa na wanakusikia, na hata kama ni kuwataja majina niko tayari.
Mkubwa wa DCI yuko wapi? Ama ni OCPD ama nani? OCPD na Mr. Kemo. Simama Mr. Kemo. Hao wawili, huyu anatoka, njooni hapa. Umesema ni kesi mlishikwa mkapelekwa kotini?
Sisi ni wanachama wa Mbuyuni Youth Bunge Group.
Naam.
Sisi ndio wakazi wa hii sehemu hapa, hata sisi ndio tumewahauza hapa, sisi ndio wakazi wa hapa, lakini tunapigwa vita zaidi na mabwenyenye kwa sababu ya ploti hii.
Haya. Naomba muangalie kamera. Haya.
Chairman wetu ndo huyu amesingiziwa kila kesi zote, tunaambiwa tunauza mihadarati, tunavuta bangi, tunauza pombe, na biashara hizo hatufanyi.
Sawa, basi mimi
Sisi ni wabebaji taka.
sawa. So bana Omano na Kemo.
Watu wawili watu wawili wameshikwa sahi.
Na mmoja na TB, ako na
I need
Mmoja ana TB na yuko jela.
TB na yuko jela.
So nataka I need to see this file.
Wawili tumejikakamua, tumekopa 40,000 cash bail ya kuwatoa wawili.
Umesikia? Sawa, mimi nitaichukua mwenyewe, nitaiangalia hiyo kesi na nawahakikishia kwamba mtapata haki.
Sawa, sawa.
Sawa. Na nataka kesho niwe na hiyo file.
Tunasingiziwa kesi za uongo.
Sawa, na haitawezekana.
Kesi hazina ushahidi, unapelekwa kotini. Kwani haki uko wapi?
Sawa. Kama haina ushahidi
Ukienda Changamwe wale polisi wako manipulative, hatupewi nafasi ya kujieleza.
tutaangalia sisi sasa ya maneno. Umemeleta kwetu, tutaiangalia.
Sawa.
Sawa. Haya.
Huyu ni chama naye mwandikie na huyu. Huyu ni DPP na huyu ni polisi.
Sawa. Haya. Kuna mtu mwingine? Kuna maswala mengine?
Mimi hapa,
Haya.
habari zenu.
Nzuri.
Pia mimi niko Kijambo na mimi naitwa Mama Kimichiki kutoka Mikindani. Nilikuwa mimi yenyewe natoka kanisani kukesha, nikapata jirani yangu akiwa anauza chang'aa na yuko na customer. Customer huyo ambapo nilivyofunguliwa geti akaingia ndani akiwa anataka kilazima, sasa akanirarulia nguo na kunipiga huku kwenye kichwa na huku kote kwenye mgongo na kwenye miguu kote. Nikawa sina uwezo. Kuna majirani ambapo walitokezea wakaja kuniokoa nikiwa nimemaliza kupigwa. Jirani mmoja yuko hapa anaitwa Chai, mwingine Wycliffe, na huyu hapa ndio alimpeleka hospitalini. Mpaka sasa hivi sijiwezi hata kujifulia hata costume ya ndani. Na watoto wangu ndio niko nao, ndio wananishughulikia. Bwanangu alikufa, sina hata mtetezi yoyote. Mimi nikawa sina nguvu, kula na kula kupewa ni majirani. Hata nyumba yenyewe nilikuwa nimesema nafungiwa jana, nikasema pia nitapata usaidizi kwa sababu nina dawa miezi 3. Sina nguvu na sina uwezo kwa sababu nalipa nyumba 800 na ni room mbili.
Watoto wangu wameenda shule bila kula, na hata sasa sijakunywa hata chai, lakini naomba usaidizi kutoka kwenu. Wale binadamu ambao wamesikia kile ambapo nimeongea wanaanza kunitetea. Huyu ndugu yangu alinitetea pia, nampenda sana katika watetezi wote, na pia abarikiwe na aendelee na kazi yake nzuri sana. Amen.
Asante. Wa mwisho. Wa mwisho. Wa mwisho.
Asalamu alaikum. Majina yangu kamili naitwa Maureen Wangare. Nadhani mimi si mgeni katika hii media. Nadhani mimi si mgeni katika hii media. Mimi ni mwanaharakati na ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Nikisema Bwana Khalid nadhani walijua. Mimi kwa majina yangu naitwa Maureen. Mimi ni mkazi wa Dunga Unuse, ile unaisikia Dunga Unuse, the famous Dunga Unuse. And still bado tuko pale kwenye matent and there is no right, Bwana Haji. Ile ardhi imezungushwa, imewekwa ukuta na hakuna mtu ambaye yuaitumia. Na sisi nina